Ni maluelue tu.
Hapana mume wangu.
Nini unaota? Nini? Nini shida?
Hapana, nimeota.
Hakuna, hizo ni ndoto tu mke wangu.
Nimeota mume wangu.
Hebu njoo, hebu njoo. Njoo lala hivi. Njoo, hizo ni ndoto tu mke wangu. Hizo ni ndoto. Njoo. Tafadhali njoo lala. Njoo lala mke wangu. Sawa? Njoo. Lala kitandani.
Unajua mambo nyumbani.
Mavi amekubana wakati tunakaribia nyumbani.
Ndio. Mwenzio nimeshakwambia siwezi kufika.
Twende nyumbani, tunakaribia nyumbani, tutajisaidia nyumbani.
Hapana, siwezi.
Usione kichaka dogo, mavi yashakubana. Sasa utachambia nini huko polini?
Hata majani tu.
Utachambia majani, majani yenyewe magumu haya.
Wewe nisubiri hapa hapa nakuja.
Twende nyumbani.
Nisubirie.
Dogo, angalia nyoka huko. Yeah.
Vipi?
Kule porini. Yale ni
Hebu tulia kwanza. Sasa hivi umekuwa una shida gani wewe mwanamke?
mume wangu, kule porini kwenda kuokota kuni. Kile kitu ambacho niliota jana usiku kimenitokea tena.
Mke wangu. Kwa maana sasa hivi unachanganyikiwa au inakuwaje?
Hapana mume wangu. Hapana mume wangu. Ni kweli, sio uongo. Ni kweli, yani imenitokea kule porini. Kimetokea sijui gududu, sijui nini. Mimi hata sielewi mume wangu. Sijui yani gujini, sijui nini.
Hebu sikiliza nikwambie mke wangu. Kazi hizi unazofanya mchana ndio zinakufanya uwe na mawazo.
Hapana mume wangu, sio mawazo. Hii ni serious yani. Jana usiku nilikwambia kabisa mwenzio nimeota, ukasema lala mke wangu.
Hivi hujawahi kukutana na watu wanaongea peke yao barabarani?
Nimekutana nao lakini hii ipo serious mume wangu.
Sijui, siwezi kukataa, manake naweza nikakukatalia kumbe ni ukweli, lakini sasa nawaza jinsi ya kushuhudia. Nitakapokuja kushuhudia ndio nitaelewa, lakini nina wazo moja. Ninataka nikupeleke hospitali kwanza kabla ya kufikiria hayo majukumu ya kwenda porini. Twende ndani. Pole. Na nyinyi mmezidi unene mno. Mafuta yakijaa mnaanza kuota na ndoto za mchana, si ndio?
Wewe Hamisi, hebu njoo kwanza. Hilo dudu liko wapi?
Msituni kule.
Hamisi, umeshaanza kukorofya Hamisi?
Hapana mama.
Au umeshaharibu huko watu wameanza wanakukimbiza?
Hapana mama. Hapana. Wakati niko na rafiki yangu, nikasema niingie msituni kwenda kujisaidia. Wakati nainuka sijakiona kinyesi changu. Ninapotafuta nikaona limesimama limeshika kabisa tando linatafuna.
Msitu gani?
Wapo chini nakokotaka kuni.
Msitu gani? Mbona haya mambo hayajaitokea? Acha uongo.
Kweli mara mimi sikudanganya mbele za Mwenyezi Mungu.
Hamisi, wewe umeshaanza ukorofi. Nakwambia kila siku hizo movie za kutisha hizo sio nzuri. Ona sasa unavyotembea kila wakati unaweweseka, unajua ndio zile zile movie ambazo unananili, unaziangalia.
Hapana mama.
Na kukataza nakwambia usome.
Sio hivyo mama, kweli. Kudanganya.
Mimi nikwambia hama kwenu, tafuta geto lako. Ona sasa unaleta polini.
Pale nitahama tu, nikihama tu itakuwa sawa. Sema lakini muda
Sawa basi, upende hivyo hivyo.
mwingine na wewe napokuwa nakuhitaji sikupati kwa wakati. Hamna shida, mbona pako safi tu, kwani kuna watu wanakuona? Tandika
Nini? Sasa mbona nakimbia wewe?
Sikia, sikia nikwambie, sikia nikwambie, mnakuja kufanya uchafu wenu katika nyumba yangu, si ndio? Sasa nataka kufanya chochote,
Nisamehe, sitarudia tena, nisamehe.
ila ukaambia wenzako wote huko, hii ni nyumba yangu, ondoka.
Habari safi, habari ya uzima.
Niambie. Salama.
Hawajambo hapa.
Ah, lazima.
Jamani.
Niambie jirani.
Asante. Yaani napita hapa naona tembee mwenzio. Naomba unisaidie kidogo.
Sijali chuma tu. Mwenyewe sijachuma muda mrefu.
Asante. Asante jirani.
Ngoja mimi nikusaidie kidogo.
Ila jirani. Yaani haya maisha mimi hata nashindwa kuelewa.
Kwa nini jirani?
Yaani mwanangu jana amekuja anakimbia.
Tena kuna nini kipi?
Ametoka msituni huko.
Msituni?
Msitu anasema hapa chini.
Kuna nini?
Anasema akati anajisaidia anageuka nyuma anakuta kinyesi hakipo. Sijamwamini mwanangu.
Yaani limekula hata kinyesi. Yaani jirani, sijui hata nikwambieje kwa sababu. Ndugu yangu hicho kiumbe mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu.
We, unasema kweli?
Yaani hapa kwanza unaponiambia hivyo nanyong'onyea naisha mimi. Yaani nanyong'onyea naisha. Nilienda nimeamka zangu asubuhi na miguu yangu mputa mputa mpaka kule nani. Kuni mwenzako zimeniishia za kupikia. Nikaenda kuokota. Na senyeta kuni. Kugeuka nyuma hivi nilichokutana nacho. Ni kwa nafikiri hata mkojo umetamani kushuka.
Na mimi naanza kutishika, unanitisha.
So unakutisha mkojo ulianza kushuka.
Kwa umeshuhudia kwa macho yako.
Kwa macho haya hapa haya mawili, huyo mwana hata hajakula ngai. Yaani gududu so gududu, gujini so gujini. Yaani guna damu yani be.
Sasa tunafanyaje? Na msitu upo jirani hapa.
Yaani wewe acha tumia, yaani mimi hapa hata sina. Namuelekeza mume wangu kwanza, ananiambia na malaria ampanda kichwani. Mara nipeleke hospitalini. Ndio hivyo.
Kwamba kuamini.
Kwa sababu hicho kitu niliota. Kwa kuamka asubuhi kwenda kwa kuni huko, ndio hivyo akanikuta. Shoga yangu, yani mimi hata sielewi nafanyaje. Lakini ngoja tuone. Arudi mume wangu baadaye, nimuelekeze. Nione hili jambo amelichukulia. Baada ya hapo nikikuta amezingua, nitafanyaje? Nitaenda hata serikali za mitaa.
Tafadhali tukishirikisha uongozi wa serikali itatusaidia, maana hapa ni jirani, waende wakamkamata huyo kiumbe atakuja kutuzulia watoto wetu.
Yaani wewe acha tu. Yaani kwanza hapo ulivyoniambia umenimaliza kila kitu jirani.
Nuru, mambo vipi?
Mambo? Hivi ni wewe nakuona hapa mbele yangu?
Tusalimiane kwanza lakini Nuru, kwa nini hivyo?
Tusalimiane ili iweje? Ulitegemea mimi kuniona tena?
Nuru, mimi pale nilitoka lakini sikuwa mbali na mazingira yale.
Eti ukwenda mbali. Kwani ningekuwa nimekufa?
Acha masiala basi.
Wewe si ndio unaahidi kuwa unanipenda? Uliniambia utakuwa na mimi kwenye shida na raha. Kulikuwa kuna haja gani ya kuniacha mimi pale jana? Ulishindaje kukimbia ukanishika mkono tukaondoka wote? Na ukaniacha mimi pale?
Nuru, kile kitu pale kilitokea ghafla. Unanielewa vizuri. Na mimi sikuwa na attention hiyo. Nilitaka tu nisikie pembeni kidogo, lakini kama ingeendelea kibaya chochote kile kukuzuru, nisingeweza kukuacha.
Na mbona uliniacha? Alafu sasa ndio unaongea hivyo mbele yangu?
Kukuacha kwangu si kwamba ni kwamba nimekuacha mazima, nilikuwa nimetoka tu pale, sikuwa niko mbali na mazingira yale. Umeelewa?
Nisikilize wewe, umesikia?
Kwa hiyo nimetoka, nisikilize kwanza basi niongee.
Sikia. Ulichotakiwa kutegemea kwangu leo wewe mimi ni kaburi, umesikia? Sasa sikiliza. Kuanzia leo sitaki unitafute. Na ukiniona, nione kama kile kiumbe cha jana, sawa?
Sio hivyo, sio kweli Nuru.
Acha kunifuatilia.
Ah, sio kweli Nuru.
Kongolo. Kongolo. Fukuza kongolo. Kongolo. Karibu mzee Lumo.
Mzee Lumo?
Karibu baba yangu mzazi.
Mzazi?
Mume wangu. Kwani tatizo ni mbona upo na hemu hemu nini tatizo?
Mke wangu, nakumbuka Waswahili walivyosema, dhamira safi ni kama tandiko laini. Laiti kama ningekusikiliza mke wangu, yasingenikuta haya yaliyonikuta.
Nini tena?
Hicho kibwengu ulichokisimulia wewe kwangu, leo nimekutana nacho macho kwa macho mke wangu. Mbaya zaidi, kinaniita jina langu, Mr. Lumo, baba yangu mzazi. Yaani mke wangu ni jambo la ajabu.
Eh?
Karibu baba mzazi.
Umesema?
Ndio hayo nayokuambia mke wangu.
Baba yake?
Hapa nilipo ninasimamia pawa tu ya mwili wangu, lakini nguvu zote hazipo. Kinaniita mimi baba yake, alafu kinataja na jina langu Mr. Lumo.
Basi wote tutakuwa tuna malaria.
Mke wangu, masiala masiala yalimfanya ustazi akaingia na mbwa msikitini. Mke wangu, tafadhali acha kejeli.
So niache kejeli. Kumbuka nilikwambia hicho kitu ukasema na malaria. Haya. Basi yeye na wewe mwenzangu saizi una malaria.
Ndio maana nimekukumbusha kitu kimoja mke wangu. Dhamira safi ni kama tandiko laini mke wangu. Nilikuwa nina maana kama ningekusikiliza mke wangu, hili jambo lingekuwa limeshatatulika muda mrefu. Nisaidie mke wangu.
Tukamtafute mganga.
Mke wangu, my wife. Unayosema huyo mganga, kilichotokea nimeenda na huyo mganga. Kile kitendo cha kugeuka kuangalia huyo mganga, nilichoambulia ni vumbi tupu mke wangu. Ni kama yale magari ya mashindano. Kuna kipindi tulikuwa tunafuatiliaga sisi tulivyokuwa vijana vijana kabla sija kuoa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Michael Schumacher. Kugeuka hivi nimeona kama Michael Schumacher ndio ameitoa ile gari, ndio yameanza mashindano. Kwa hiyo nimeenda na huyo mganga.
Ila pale chini pana ostaz.
Mke wangu, ustazi atasaidia nini sasa?
Yaani shida mume wangu ndo hiyo hiyo yani. Nitakwambia hichi unakataa. Nifanye hivi. Yaani nakusaidia lakini bado yani unaniona kama yani.
Sawa, kwa sababu yameshanikuta na leo ndio umekuwa una nguvu na umesema tunaumwa malaria wote. Twende mke wangu. Twende kabla jua halijazama.
Aya, twende. Twende.
Haya, twende.
Naomba mnisikilize kwa makini.
Sawa. Sawa sawa.
Kuna tatizo kubwa sana. Kubwa. Tena sio kidogo, ni kubwa.
Unamaanisha nini mtaalamu?
Naanza na wewe mzee wangu hapa.
Ehe.
Mzee wangu, kabla ya kumuoa huyu hapa, ulishawahi kuwa na mwanamke mwingine.
Kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie.
Niko mbele yako ndio uongee sasa.
Ukweli ni kwamba nina mimba.
Una nini Bianca?
Nina mimba Lumo.
Una mimba Bianca?
Ndiyo.
Mimi nishakwambia sina muda wa kulea sasa hivi. Bado nina mambo mengi. Umenielewa? Hiyo mimba fanya unavyoweza wewe. Kaitoe kama unahitaji kuendelea kuwa na mimi. Kaitoe hiyo mimba.
Lumo, hivi mtu anayelima akapanda huwa anatarajia kupata nini?
Kama shamba lenyewe halina rutuba, nini kitakachoota hapo?
Basi ndio ujue kwamba shamba lina rutuba, ndio maana nimepata mimba.
Bianca, kaitoe hiyo mimba. Unanielewa ninachosema? Katoe hiyo mimba. Sina muda wa kulea kiumbe sasa hivi.
Lumo, sitoi mimba mimi.
Huo mpango sina. Katoe.
Sitoi.
Kama utoi, hauna cha kuchukua humu ndani ulichokiacha. Hivyo ulivyo ndivyo ulivyokuja kwenye hii nyumba yangu. Toka!